Wabunge mpo? Thank you, Mr. Speaker kwa hii nafasi. Na ndogo ndio gani? Namshukuru Mheshimiwa Speaker kwa nafasi hii na bunge kwa jumla. Na wamesema kwamba kuna motion kadhaa hapa. Ya kwanza ni ya mafuta ambayo nataka kuongelelea. Hiyo mafuta inakuza Mkenya yo, kila Mkenya. So kila Mkenya anaguswa na hii mafuta, na mimi ni one term. Mimi ni one term, kamera inione vizuri. So nikilipuana na president ajue one term anamlipu. Na kama nitampigia point tena ajue one term anafanya nini? Two term anamlipua. Sawa sawa. Kwa sababu hapa tunapokuja hapa kwa hii bunge tunakuja kama wananchi wa Kenya, si ndio? Na tunapopewa logic ambayo sio logic pia tunaiona. Sasa tumeambiwa bei ya mafuta Mombasa iko chini ukilinganisha na Nairobi. Lakini kutoka Kenya kwenda na Uganda, ya Uganda iko chini. Alafu sasa tukiuliza maswali hatujapata jibu kutoka kwa CS Wandayi ambaye amepewa hii docket kusimamia, hajapeana jibu. Na wakati Wandayi alikuwa nje ya serikali, alikuwa anapiga vita sana na kusema vile atafanya nini, atanyorosha. Ameingia ndani, ameshindwa. Sasa hata hao wenye wako hapo wanasema one term, wakiingia pale ndani watanyamaza kimya kama Wandayi, kama Mbadi. Mheshimiwa Julius, utanyamaza. Unapiga kelele kwa sababu uko njaa na uko nje. Ukiingia ndani utanyamaza. Policy ziko. Ya pili, tumezungumzia kuhusu Gachagua, Kalonzo na opposition. Lakini Gachagua akisimama, mimi ninapomuona ninaona nyuma yake ninaona wingu nyeusi. Kwa sababu zile shida Wakenya wanapitia leo, Gachagua alikuwa mmoja wa wale walifanya nini? Walichangia. Sasa akisimama akisema anataka kura, na muangalie hivi nashindwa, wewe Gachagua, hesabu yako iko sawa kweli? Before afukuzwe ndani ya serikali, hakuna mahali Gachagua alisimama akasema Ruto amekosea. Yote ilikuwa mimi natetea Ruto, mimi nachunga huyu rais, nimeweka mitego, ukikuja pale mbele kama huku tupigia na kutoa. Sasa wakati ametemwa nje, anasema sasa Ruto amekuwa nini? Hiyo inamaanisha yeye anatetea tumbo yake. Nataka kuongea kuhusu project moja ambayo kuna mheshimiwa rais mstaafu anasukuma. Mheshimiwa Uhuru anasema yeye ako na solution ya kufix Kenya. So I'm wondering how will he fix Kenya ili hali yeye ndiye alileta hii shida ambayo iko. Uhuru Muigai Kenyatta, retired president, atafix aje? Anakuambia kusukumia candidate, atoe pesa za campaign, lakini hawezi fanya nini? Hawezi fix. So opposition isipojipanga vizuri, hata kama mpendi Ruto, kama hamtajipanga, saa 2 Ruto atakuwa tu ndani, kwa sababu anangojea tu hii makosa anaiona. Wewe unashika mpira kwa box, utapigwa penalty na itahesabiwa. Opposition wanafanya mchezo, hawajaji waname flag bearer wao saa hii liwe liwalo waname, alafu watu wapige kampeni kuanzia saa hii, wanangoja miezi 2, hakuna mtu atauawa, hakuna. Na ukiogopa kukufa, then nyinyi wote mtakuwa mmekufa by now. Ukiogopa kukufa, uongozi inakujanga na damu, haiwezi kuja bure. Mtu akizaliwa lazima damu itoke. Uongozi ikikuja lazima damu itoke. Na ndio unaona kila maandamano hata wakisema ni peaceful, unasikia mtu amepigwa nini? Risasi. Hizo vitu hazitawahi isha, zitakuwa mpaka wakati ukombozi utakuja, na si sahi. Nataka kuongea kuhusu Western. Nimesikia wakisema kuna kibaraka, na sioni kama Oparanya atatoka kwa Ruto, kwa sababu akienda kusimama kama presidential candidate then hatakuwa ameleta kura yote kwa Ruto, atakuwa ametoa. So Ruto atashinda aje kama atakuwa anatoa kura kwa Ruto akipeleka kwa Oparanya, zitakuwa zimeharibika na zitakuwa zimeingia mahali popote. So hilo sioni kama litakuwa imeingiana. Ya mwisho, Tukurudi hapa kwa lineup ya kung'oa, kama tunataka sasa niwasaidie, kama mnataka kung'oa Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto, kama mnahitaji Steve, tafadhali, si ati nikisema one time sasa unakatiza. Mkitaka kung'oa William Samoei Ruto, lineup ipangwe vizuri saa hii. Chukua Sifuna kama presidential candidate, chukua Kalonzo, chukua Kalonzo kama deputy, chukua Matiang'i prime minister, CS wote wakuja waripoti kwa nani? Kwa Matiang'i. Interior enda upatie Natembeya, alafu Karua mpatie justice, Ndindi Nyoro mpatie finance. Tumebalance Kenya mzima. Asanteni. Harambee!
Haya, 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 haya. Mimi nitasema hivi.